TV.
Shirika la bandari Zanzibar ZPC limesema makontena 25 ya kampuni tatu ya vileo yamezuiwa kutolewa kutokana na bodi ya udhibiti wa vileo kutowapa vibali vya uingizaji wa vileo visiwani humo. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa shirika hilo Akif Ali Khamis amesema mpaka juzi wamepokea barua kutoka katika bodi ya udhibiti wa vileo ikiwa inaendelea kuzuia mzigo huo kutotoka. Amesema kwamba shirika la bandari linafanya kazi yake ya kutoa huduma kwa kampuni hizo tatu ikiwemo Sicoch, One Stop Center na kampuni ya ZMMI waliokuwa wateja wakubwa, lakini mzigo huo imezuiwa kutokana na maamuzi ya bodi ya vileo. Hata hivyo, maamuzi hayo yanakwenda kinyume na hukumu iliyotolewa na jaji wa mahakama kuu Jaji Gorge Joseph Kazi kutokana na kifungu cha 33(1) cha sheria ya vileo kuvunjwa na katiba pamoja na sheria namba 5 ya mwaka 2018 ya biashara, ushindani na kumlinda mlaji. Kwa upande wake, wakili aliyekuwa akiwasilisha kesi hiyo Hassan Kijogoo amesema kutokana na hukumu ya mahakama, kampuni zote zinapaswa kupewa leseni za uingizaji wa vileo kwa sababu sheria iliyokuwa ikitumika inakwenda kinyume na masharti ya katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984.
Ieleweke kwamba sheria namba 9 ya mwaka 2020, sheria ya kudhibiti vileo Zanzibar, katika kifungu cha 33 mabano 1 a kimeleta restriction au kimekuja kuzuia au kuhakikisha kwamba kimekuja kuelekeza kwamba waagizaji wa vileo Zanzibar zisiwe zaidi ya kampuni tatu, na makampuni yapo mengi yanofanya biashara hiyo Zanzibar, lakini sheria hii ilipokuja kutungwa mwaka 2020 imekuja na hicho kipengele hicho kwamba kampuni ziwe tatu tu. Kwa hiyo kampuni hii ndio imekwenda kufungua shauri mahakamani kwenda kuchallenge kifungu hicho kwamba kifungu hicho kinakinzana na katiba chini ya kifungu cha 12 na kifungu cha 22 cha katiba ya Zanzibar mwaka 1984. Hakitakiwi tena kutumika kifungu hicho, hata kama kipo kwenye sheria hakitumiki tena. Kishakuwa kimetangazwa kifungu hicho ni batil na mahakama kuu, kifungu hicho hakipaswi tena kutumika. Kwa minajili hiyo basi, bodi ya vileo kuendelea kukitumia kifungu hichi cha kuwazuia makampuni mengine kuomba license ya kuagiza lika, wanafanya makosa kwa sababu hicho kifungu wana practice sheria ambayo it doesn't exist, yani hai exist, haipo. Watakuwa wanatekeleza, wanasimamia sheria ambayo haipo. Ikishakutangazwa tu ni unconstitutional sheria hiyo, tena kifungu hicho kinakuwa hakipo. Na haya sio nini, ni maelekezo ya katiba. Hicho kipengele ambacho walichokuwa wanakitumia kwamba licensed person only 3 hakipo.
Kitendo cha hukumu ya mahakama kutozingatiwa na mamlaka za serikali kimeibua mjadala mkubwa kwa watetezi wa masuala ya haki za binadamu na utawala bora baada ya makontena hayo ya vileo kuendelea kuzuiwa katika bandari ya Malindi tangu Februari 2024.